Between the ministry together with the counties and the water service providers.
Police in Kiambu County are investigating circumstances that led to the death of an unknown person who was allegedly killed somewhere else and dumped in Kangoya village, Kiambu, where the body was found dangling on a tree with his hands tied with a rope.
Now, the incident left the onlookers with a lot of questions. The residents say that the cases of insecurity have increased in the village, including Ndumberi Cemetery, Turitu, Kanunga, Ndumberi Town, and Ngegu, with residents living in fear.
Vile nimeona mimi ni kama mtu wa kuletwa juu kwanza. Hapa ni kwa shamba, hapa ni kwa kichaka na ako na blanketi, hapa hakuna nyumba karibu. Kwa hivyo hapa hakuna kazi alikuwa anafanya karibu. Kwa hivyo hiyo ni boga point moja, ni kama kuletwa. Boga point nyingine, amefungwa mikono. Mtu amefungwa mikono, ni historia gani tushasikia ama ni kesi gani tushasikia? Tumesikia zingine za kina huko huko kitabu katika hii Kenya huko, ati mtu amejipiga risasi, mtu amejichoma baada ya kujipiga risasi. Hizo ni hekaya za Abunuwasi. Hizi hekaya hatutaki kuona ama kusikia tena. Hii shetani naye anakuleta, anafanya tu usahau kaboga point kamoja. Nani aliweza kuweka blanketi juu na mikono amejifunga, halafu anapanda juu na mikono bado amefunga, halafu ndio anajua. Hii hata wale wanafanya uchaguzi wasione kama hii ni suicide. Hii ni mada, mtu ameuliwa na ameletwa.
Away from that, in an effort to empower